Shirika lisilo la kiserikali la TAHEA kwa kushirikiana kituo cha malezi Mwalimu Nyerere kilichopo Igombe wilaya Ilemela katika jiji la Mwanza wamefanya uzinduzi wa jarida la Mbeleko lenye lengo la kuwapa elimu wazazi na walezi namna bora ya kuwalea na kuwakuza watoto katika misingi ya tabia njema, huku uzinduzi wa jarida hilo ukipambwa na kauli mbiu isemayo jukumu la malezi ni langu mimi, ni lako wewe na jamii nzima, chukua hatua wakati ni sasa. Akisoma risala kwa mgeni rasmi, mratibu wa miradi ya elimu TAHEA katika mkoa wa Mwanza Peter Matioko amesema kuwa jarida la Mbeleko limetumia mifano halisi iliyopo katika jamii ambayo itasaidia wazazi na walezi kuwapa watoto malezi yaliyo bora.
Ndugu mgeni rasmi, shirika la TAHEA Mwanza limeanzisha jarida la Mbeleko ili kutoa elimu kwa wazazi, walezi na jamii nzima juu ya utoaji wa malezi bora kwa watoto ili waweze kukua vizuri na kuwa raia jarabati. Jarida la Mbeleko linatumia mifano halisi ya utoaji wa malezi inayoonekana katika familia na jamii zetu na kujaribu kukosoa, kusisitiza na kuboresha malezi hayo kwa kutumia simulizi ambazo zimetoka kwa watu mbalimbali. Jarida la Mbeleko, ndugu mgeni rasmi, limetumia vibonzo katika kuonyesha matukio yanayojitokeza katika familia na hata mitaani yanayohusiana na malezi ya watoto ili kufikisha ujumbe, kuongeza ladha na kuwavutia wasomaji. Pamoja na kuelimisha jamii, jarida la Mbeleko linatoa fursa kwa wazazi, walezi na jamii nzima kujadili kwa pamoja na kutafakari juu ya malezi ya watoto wakati huu ili kuchochea mabadiliko katika jamii zetu. Jarida hili limezingatia uwepo wa elimu ya malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kutoka kwa wataalamu na tafiti mbalimbali zilizofanywa na wataalamu wetu. Mwisho kabisa, jarida lina safu maalum ya mapishi ya vyakula mbalimbali vya Kitanzania kwa ajili ya lishe ya mama mjamzito anayenyonyesha mtoto na familia nzima kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, ni matumaini yetu kuwa wazazi, walezi, jamii, serikali na wadau wote wanaofanya harakati za kuboresha malezi ya watoto nchini chini ya mtandao wa malezi na makuzi na maendeleo ya watoto wadogo Tanzania, yani TECDEN, watalitumia jarida hili kuboresha na kuendelea kushirikiana kwa pamoja katika kuboresha malezi ya watoto nchini Tanzania ili kwa pamoja tuweze kuzalisha watoto wenye manufaa kwa jamii na taifa letu. Tukumbuke kuwa jukumu la malezi ya mtoto ni langu mimi, ni lako wewe na jamii nzima. Chukua hatua, wakati ni sasa. Asanteni sana.
Mgeni rasmi katika uzinduzi huo alikuwa afisa ustawi wa jamii kutoka Wizara ya Maendeleo Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Lowata Romitu, ambaye amelipongeza shirika la TAHEA kwa hatua hiyo kubwa na kuwaasa wazazi na walezi kutumia jarida hilo katika kuleta mabadiliko chanya kwa watoto na jamii kwa ujumla.
Igombe safi! Igombe hai hoi! Kumbe mko vizuri bwana. Hongereni sana kwa hafla nzuri, imependeza, mmetisha sana. Tujipigie makofi. Hongereni pia walezi ambao mnakaa na watoto muda mwingi wakati wazazi wanaenda kuchapa kazi, si ndio? Hongereni sana wazazi walezi. Hongereni kwa huduma kubwa, hakuna anaweza kuwalipa, hata wazazi hatuwezi kuwalipa walezi hawa. Kweli sio kweli? Wanakaa na watoto wetu kuanzia asubuhi, wengine wanakaa siku nzima, wengine wanakaa nusu siku. Sisi tunaenda kuchapa kazi, tunaenda kwenye samaki, kwenye kilimo, kwenye kila kitu, lakini mwisho wa siku watoto wetu wako salama kwa watu ambao wanaaminika na wanatambulika. Hongereni sana. Pokeeni salamu kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Hii ni wizara mpya, imeanza tu Januari mwaka huu. Hatukuwa na wizara hiyo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameanzisha wizara mahususi kwa ajili ya kusimamia huduma za maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Sasa kwenye makundi maalum na watoto pia wamo humo, si ndio? Hawajatajwa lakini wamo humo. Kwa hiyo tusione kama labda hawajatajwa kwa hawapo, wapo. Ni moja ya kundi ambalo linahitaji umakini na uangalizi maalum. Kwa hiyo tupo humo. Watoto tupo humo eh?
Tupo kwenye wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya wizara kuwapongeza shirika lisilokuwa la serikali la TAHEA kwanza kwa kutualika kuja kwenye hafla hii ya uzinduzi wa jarida la Mbeleko. Hongereni sana. Hongereni sana. Kazi iliyofanyika si ndogo, ni kazi kubwa. Itaongeza chachu, itaongeza mchango, itaongeza elimu na uwezeshaji wa jamii katika stadi za malezi ya watoto. Hongereni sana. Serikali inatambua juhudi za mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na wadau wengine wa maendeleo katika kuchangia au kukuza au kuongeza uenezaji na ujengaji wa stadi za jamii katika kulea watoto hapa nchini. Lakini sasa sisi ambao tumechukua document hiyo leo hapa, nyaraka hii tukaitumie, tusiende kuishia tu kuiweka kwenye makabati. Wazaramu walisema zilongwa mbali zitendwa mbali. Zilongwa mbali zitendwa mbali. Yaani hiyo maana yake tuchukue document hii kama tumegawana, tumepewa hapa, kila mtu amepata kopi yake, nakala yake, sio? Sasa tusiishie tu kuichukua na kupiga picha, tukayatumia yale yaliyoko mle, tukayasome, tukayatafsiri kwa vitendo, kwa namna bora ya kuwalea watoto wetu. Tukifanya hivyo, tutakuwa sio tu tumewasaidia watoto wetu, lakini pia na sisi tumejitengenezea mazingira mazuri ya kutopigwa mawe baadaye. Kwa hiyo tukasome, tukayatendee kazi yaliyoko mle ndani na ili tuweze kuwasaidia, tuweze kusaidia taifa letu, lakini pia kuwasaidia na watoto wetu. Hiyo ndio rai yangu kwetu sisi wazazi na ndugu wote ambao tumechukua nakala ya jarida hili. Malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto ni eneo ambalo lina bado kama nilivyosema lina changamoto nyingi za uelewa, lakini pia na changamoto nyingi sana katika kufanyia kazi. Uelewa kwa maana ya kwamba elimu ya namna bora ya kuwalea watoto wetu ili kuwajengea misingi iliyo bora. Tukitambua kwamba sasa hivi tuna changamoto nyingi zinazotokana na sayansi na teknolojia. Tunatambua kwamba sayansi na teknolojia imeleta mapinduzi sana katika elimu au katika mambo ya utandawazi. Lakini sasa imeleta pia changamoto kubwa katika namna bora ya kulea watoto wetu. Wengi ni mashuhuda kwamba watoto sasa hivi wanalelewa zaidi na vyombo vya habari kwa maana ya TV na mitandao kuliko ubora au namna tulivyolelewa sisi na wazazi wetu wa miaka ambao tuna miaka zaidi ya 50 na kuendelea.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa TAHEA mkoa wa Mwanza, Mary Kabati, akizungumza katika uzinduzi wa jarida hilo, amewasisitiza wazazi na walezi kuwa jarida hilo ni mahususi kwao na sio kwa mtoto, hivyo ni jukumu lao kulitumia jarida hilo kwa malengo mahususi.
Hili gazeti linaitwa Mbeleko. Akina mama wenye watoto, mnajua nini maana ya mbeleko? Mnaifanyia nini? Mnabeba watoto wa umri gani? Hebu semeni basi. Haya, huyu Lowata nikimbeba saizi atabebeka? Nitakuwa nimechelewa, si ndio? Kwa hali hiyo basi, sisi kama wakereketwa wa malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto tuliona kwamba hebu tujue tunafikishaje ujumbe. Mtakumbuka wakati wa uviko, wazazi wengi mashule yalifungwa, lakini niambie, ukiwa na mbeleko nyumbani utaendelea kusoma. Naomba nirudie tena, mbeleko hii mlengwa ni mzazi, sio jarida la watoto.
Ninarudia mgeni rasmi alivyozungumza, yaliyoandikwa humu hayastahili mtoto mdogo kuyasoma. Jamani, tupo? Hili jarida linamlenga mzazi na mlezi. Kwa hali hiyo, waliochukua majarida haya, akionekana mtoto tunamvunjia haki yake ya msingi. Msifikiri kunyanyasa ni mpaka unyanyasaji mwingine mnaotambua. Hata kumpa mtoto jarida lisilomhusu ni unyanyasaji wa mtoto, kwa sababu atasoma mambo ambayo hayamhusu. Leo tuna watoto hapa wanawakilisha kwa sababu ni walengwa wa matokeo ya nini? Ya mbeleko bora.
Naye mwenyekiti wa mtaa wa Igombe Matias Mkatakona amesema kuwepo kwa kituo hicho cha malezi katika mtaa huo kumesaidia kujenga na kuimarisha nidhamu kwa watoto na jamii kwa ujumla.
Lakini faida kubwa ya watoto waliopitia hapa, tunapokutana na shule za msingi kwa walimu wakuu, utoaji wa taarifa zao kwa mtoto aliyepitia hapa makuzi na malezi, ndio watoto ambao wanafanya vizuri kwenye madarasa vizuri zaidi na zaidi, na hii imepelekea tukapokea mrejesho wa mwalimu wa sekondari kwamba watoto waliopitia malezi mahali hapa wakapita shule ya Bugogo, shule ya msingi, wakaenda Bugogo sekondari, ndio watoto waliochukua nafasi nzuri zaidi kwa masomo yao wakati wanaenda form 5. Kama serikali ni uhamasisho kwenye mikutano yetu ya mitaa, lakini bado tunapita. Kwa mfano sasa hivi tuna zoezi la uandikishaji wa watoto wa kwenda awali, si ndio? Lakini lazima tutafute tena watoto wa kuja hapa. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tunavifanya sisi kama serikali na watendaji na wajumbe wetu na kamati, kuhamasisha na kuipa uelewa wa somo hili, kutambua kituo hiki kinafanya kazi gani juu ya mtoto mdogo mwenye miaka 3, ili wazazi wakiliona hili. Kuna shule zilianzishwa, utitiri wa shule hizi za wanajiita chekechea mitaani, nyingi tumezifunga. Tulichukua hatua, tukashirikishana na walimu wakuu, tukamshirikisha afisa elimu wa kata, tukazifunga kulingana kwamba kama alivyosema mkurugenzi wa kituo hiki, kuna unyanyasaji ambao unafanywa kwa watoto kwenye shule hizi. Kwanza mtoto anasomeshwa nje ya jua, kwenye jua, hakuna majengo, hakuna choo, lakini tu ili mradi mtu anatafuta apate 200 anamweka hata kwenye mti. Tukaliona hilo, tukaona mkakati wa kwanza ni kuzitoa hizo shule ili angalau sasa kipindi kinachofuata hiki tuone ni jinsi gani watu wataitikia kuona mahali hapa kuna kila kitu. Mtoto anakaa darasani, vyoo vipo safi, mazingira yako safi. Sasa kwa nini tuwe na utitiri wa shule zingine kule nje? Huo ndio mkakati tulionao hasa kwa mwaka huu.
Nao baadhi ya wazazi na walezi waliohudhuria uzinduzi huu wamesema kuwa kuzinduliwa kwa jarida hilo wanaamini kutasaidia wazazi na walezi katika kutoa mchango mkubwa wa malezi kwa watoto katika jamii.
Kituo hiki kwa kweli kwa eneo hili limesaidia sana kuwafanya wazazi na walezi waelewe namna ya kuanza kuwatengenezea watoto misingi iliyo bora toka wakianza wakiwa wadogo, hasa kuanzia ile miaka 3. Maana wazazi wengi walikuwa wakifikiri kwamba mtoto kuanza kumtengenezea misingi mpaka pale tu anapoanza kushika kalamu na daftari. Lakini tumekuja kubaini baada ya kuletewa kituo hiki kwamba mtoto ana mambo mengi ya kujifunza kabla ya kushika daftari na kalamu. Na ndio maana tukaangalia hapa katika kituo hiki kuna kitu kinaitwa kona za ujifunzaji. Maana kuna vitu vya kuchezea ambavyo ni tofauti na kalamu na daftari, lakini tumegundua kwamba vinawatengenezea misingi katika habari ya upanukaji wa kiakili na katika habari ya kujifunza na hata katika swala la elimu, kwamba hivi vitu au elimu hiyo wanayoipata katika kituo hiki kina msingi sana kuliko kushika kalamu na daftari kama jinsi ambavyo wazazi walikuwa wanaelewa toka awali. Ni kwamba hili jarida kwa mujibu wa maelezo na jinsi nilivyolisoma kwa kulipitia, japo ni kwa haraka, lakini nimegundua namna gani linatuelezea hii jamii au wazazi namna ya kuwatengenezea watoto misingi iliyo bora, ambayo kwa namna fulani naweza nikasema katika hii karne ya karibu tumekuwa tumeisahau. Ndio maana tumeona tumepata kizazi cha watoto ambao ni watukutu, kumbe huenda kuna mahali fulani wazazi au walezi tulisahau namna ya kuwatengenezea misingi bora ya watoto. Imefika mahali fulani tukajikuta kwamba muda mwingi tumeamua kuachia aidha wasichana wa kazi jukumu la kuwalea watoto, kumbe sisi wenyewe tulikuwa tunao wajibu mkubwa wa kukaa na watoto na kuangalia namna gani tunaweza tukawatengenezea misingi hasa ya kukaa nao katika hali ya kuwafundisha mambo mbalimbali.
Baada ya kuwa tumeipokea hii Huduma hii kutoka shirika la TAHEA, mara nyingi sisi walezi tulikuwa tukiwapatia watoto mzigo mzito sana. Kwa mfano kuhusiana swala zima la malezi na ulinzi na usalama wa mtoto katika vituo vya malezi. Mtoto tulikuwa tukimpa nafasi kubwa ya kusoma, kuandika na kuhesabu, ambapo ilikuwa ni mzigo mzito kwake. Lakini baada ya hapo sasa tukagundua kumbe kuna madhara makubwa sana ya kumbebesha mtoto mzigo ambao alikuwa hauwezi, kama unyanyasaji. Ninaishukuru sana shirika la TAHEA Mwanza, limewapatia elimu kubwa wazazi wa kiume na hatimaye wameondokana na ile dhana yao ya kusema kwamba mtoto ajilee yeye mwenyewe. Sasa hivi limekuwepo badiliko kwa kusema kwamba baba, mama na mtoto ndio nguzo kuu ya malezi na makuzi ya mtoto.
Aidha, Mary Katiba ameongeza kuwa wao kama shirika waliona umuhimu wa kutoa jarida hilo kwa sababu ya kuwa ni vigumu kumfikia mzazi na mlezi mmoja mmoja katika kumpa elimu ya malezi, hivyo anaamini kupitia jarida hili litakuwa chachu ya maadili katika jamii.
Sisi kama shirika tunafanya kazi mbalimbali katika jamii, lakini lililotuleta hapa leo ni masuala ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto. Katika kazi zetu mara nyingi sana tunajaribu kuhamasisha jamii iweze kuweza kuweka mazingira rafiki kwa watoto, na mojawapo ya eneo ambalo tunalisisitiza ni malezi. Kama mnavyoona hapa kwenye ni kituo cha malezi ya watoto wadogo wa miaka 3 na 4. Lakini tunahamasisha tangu mtoto akiwa tumboni, tunafanya kazi na wazazi, wakina mama, kina baba, na pia tunahamasisha elimu ya awali na madarasa ya kwanza, hasa katika kuhamasisha KK 3, kusoma, kuandika na kuhesabu. Sasa hapa tulipo ni moja tu ya vituo ambavyo tumeanzisha tukishirikiana na jamii. Tuna vituo 12 kwa wilaya ya Ilemela, lakini pia tuna vituo katika mashule vya malezi ambavyo viko katika maeneo ya shule za msingi na awali katika wilaya ya Ukerewe na Misungwi. Ukiangalia neno hapo ni mbeleko. Tumekuwa kama miaka 3 4 tulikuwa tukifikiria ni jinsi gani tutaanzisha jarida la kama mnaloliona Mbeleko, kwa wenzetu wanaita Parenting Magazine. Na sisi ndio tukawaza, tukazungumza kwenye mikutano yetu, tukasema hatuwezi kumfikia mzazi mmoja mmoja kwa sababu kwanza rasilimali, halafu si rahisi. Lakini kwa kutumia jarida tunaweza kufikia wazazi wengi sana katika maeneo tunayofanya kazi. Na hivyo basi tukaanza kuchakata tunapata wapi resources, maana inahitaji resources za kutosha. Hivyo tukakaa pamoja tukasema hebu tuongee na wafadhili wetu wanaotufadhili katika miradi ya watoto ili watuwekee angalau sehemu ndogo tu tuweze kuanzisha jarida.